Ya polisi imesema wazi ya kwamba hakuna mtu tumemshika na hatujampeleka kotini. And therefore we will never allow a situation where any of us will direct Inspector General of Police of National Police Service on how to do their work, because they have been professionally given that mandate in the Constitution to make sure that they keep our country safe. Those who commit crimes like the violating the Cyber Crimes Act, we will make sure that they are brought before the courts of law.
They cannot kill my son. I can only see guys who look like my son. That is not here. Where is my son, Your Honor?
Bwana Karicha,
Where is my son? Seriously, where have they taken my son?
Bwana Karicha, nimekusikiza, nimekusikiza. Na sasa.
Mjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Mtazamaji, imebaki ni kilio na majonzi kwa wazazi ambao watoto wao walitekwa nyara na mpaka sasa haijulikani mahali ambapo waliko. Hawa wazazi wamekuwa wakiililia serikali ya Kenya Kwanza pamoja na mahakama ili iweze kufanya uchunguzi na kubaini hawa watoto wao baada ya kutekwa nyara walipelekwa wapi, lakini hizi juhudi zao bado hazijafua dafu. Na mahakama hatimaye, mtazamaji wangu, imeona hili jambo sasa linazidi kuvuka mipaka. Zaidi ya wiki moja, wale vijana ambao walitekwa nyara bado hawajaweza kuachiliwa na ijulikani mahali ambapo walipo. Vitengo vya usalama, idara ya polisi imekana ya kwamba sio wao wamekuwa wakihusika na haya mambo ya abductions. Hapo jana mahakama, mtazamaji wangu, kupitia kwa mmoja ya majaji, uamuzi ulitolewa kwamba Inspector Jenerali wa polisi Douglas Kanja siku ya leo aweze kujiwasilisha pale mahakamani, lakini bado hajafika ili kuelezea hawa Wakenya baada ya kutekwa nyara wako wapi na ni nani ambaye aliwateka nyara, jambo ambalo limelazimisha mahakama siku ya leo kutoa uamuzi zaidi. Mahakama sasa inamtaka waziri wa usalama wa mambo ya ndani Kipchumba Murkomen ambaye aliweza kuteuliwa hivi majuzi pamoja na mwenzake Inspector Jenerali wa polisi wafike mahakamani tarehe 8 Januari mwaka wa 2025 ili waweze kuelezea kuhusiana na hivi visa vya utekaji nyara ambavyo sasa hivi vinaendelea kushuhudiwa kila uchao na hakuna hatua yoyote ambayo inaonekana kuchukuliwa na idara za usalama hapa nchini Kenya. Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen has been summoned by the court as the case regarding 6 abductees took a fresh twist on the Tuesday of December 31st. Justice Alexander Muteti issued fresh orders at Milimani Law Courts, directing Murkomen and Inspector General of Police Douglas Kanja to attend a hearing on January 8th to explain the whereabouts of 6 Kenyans who were reportedly abducted. The 6 Kenyans are Peter Muteti, Bernard Kavuli, Gideon Kibet, Billy Mwangi, Ronnie Kiplagat, and Steve Kavingo. Kanja was expected to avail himself before the courts on Tuesday after an initial court order by Justice Bahati Mwamuye, but the Inspector General of Police and other state officers, including DCI and Attorney General, failed to comply. Akizungumza hivi majuzi, waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen alisema ya kwamba sio maofisa wa polisi na sio idara ya polisi ambayo imekuwa ikihusika na hivi visa vya abductions ambavyo vinaendelea hapa nchini Kenya. Ni jambo la kuhuzunisha mtazamaji wangu, unaona inafikia mahali mpaka mzazi anaenda kulilia mahakamani, anaomba mahakama iweze kuingilia kati na kutafuta suluhisho ili hawa vijana ambao walitekwa nyara waweze kutolewa mahali ambapo walipo. Kuna ripoti ambazo mtazamaji wangu zimekuwa zikienea zikisema ya kwamba hata baada ya wale vijana kutekwa nyara, serikali inaonekana imelegea kufanya uchunguzi na kubaini ni kina nani ambao wamekuwa wakifanya hivyo visa, jambo ambalo linafanya wananchi washuku ya kwamba ni serikali ya Kenya Kwanza ambayo imekuwa ikihusika kuwateka nyara wananchi ambao ama vijana wa Gen Z ambao wanaonekana kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza kupitia pale kwenye mtandao wa kijamii wa X. Mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kusikiza vile ambavyo waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen alizungumza hivi majuzi kuhusiana na hatua ambayo itachukuliwa wale ambao watapatikana na makosa ya cyber crimes, wale ambao watapatikana na makosa ya kukashifu serikali ya William Samoei Ruto pale kwenye mitandao ya kijamii, na hasa kuhusiana na zile vibonzo ambazo zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii zikimuigiza William Samoei Ruto na serikali yake na yale mambo mabaya ambayo yanazidi kufanywa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, mambo kama ya abductions, mambo kama ya high taxation, mambo ya ufisadi ni baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiigizwa katika vile vibonzo ambazo Wakenya wamezibandika jina ya Kasongo. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Kipchumba Murkomen, mtazamaji, alafu tutaendelea.
That Independent Police Oversight Authority is also doing its own investigations, and we must support them, and we will give them the resources they require to make sure that our country is safe. We will not harm people because they hate us. No, we do not. That is, there is no policy for harming people for hating you. We will, those who commit crimes, like the violating the Cyber Crimes Act, we will make sure that they are brought before the courts of law. And there are so many. We are arresting all kinds of criminals in Kenya who have done worse things, killed people, murderers, and all that. We will bring them before justice. There is only a small caution I want to make. As a country, we must make a choice. We must make a choice of the kind of generation we are growing. I find it very funny and very unfortunate that we as leaders, including church leaders, we are glorifying the things that this generation is doing, a few of our children are doing on social media. Sometimes the things that are very unfortunate, trying to portray very bad images and silhouettes and all those kind of things. And yet we are all glorifying and saying it doesn't matter, you do it again. Even as we do our part as government to make sure that fairness and justice is seen to be done, I want to request society, let's hold hands together to guide our children in the right path, because that is our duty, is as parents. I really pity the future generation, because some of us who are parents now in our generation, not the generation of the speaker, in our generation, tumewacha responsibilities and our children are bosses unto themselves. I think it's important, like the Bible says, we guide our children in the right path so that they may be able to also grow a future generation that makes Kenya a country that we must be proud of. Let me tell you as a last statement, Mr. Speaker, if you know, many of these people who have traveled, they glorify countries like US, Australia, Europe. Those countries are extremely strict, extremely strict in the application of cyber laws and in fact in the use of social media. They are extremely strict in their own countries. They protect their children against pornography. They protect them against bad language. They protect them against social misfits. They protect them against all kind of evil. But when we come here thinking that we are actually borrowing from them, we are extremely reckless in how we protect our citizens from social misuse of social media. I think time has come that we should revisit that law again as executive and as parliament to make sure that we apply even more stricter rules to protect our children and our country from these bad social behaviors so that we can take our country forward.
Mtazamaji, Wakenya hawana lingine ila kusubiri tarehe 8 ya Januari ili wajue ni uamuzi gani ambao utakuwa unafanywa na mahakama kuhusiana na hivi visa vya utekaji nyara ambavyo vinazidi kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Januari ndio siku ambayo imetengwa maalum na mahakama, waziri wa usalama wa mambo ya ndani akiwa na mwenzake Inspector Jenerali wa polisi wafike pale mahakamani. Na kabla ya huo muda, mtazamaji wangu, huenda hawa vijana ambao wametekwa nyara wakaachiliwa, lakini sisi hatujui wako wapi, serikali yenyewe haijui, mahakama haijui, Na kwa hivyo ndio manake wale ambao wanahusika na mambo ya usalama hapa nchini Kenya, ikiwemo Murkomen pamoja na Inspector Jenerali wa Polisi Douglas Kanja, wanahitajika kujiwasilisha pale mahakamani Januari tarehe 8, waelezee kuhusiana na hivi visa vya utekaji nyara. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Kuna ripoti ambazo sasa hivi, mtazamaji wangu, ziko trending sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ripoti ambayo imetolewa kuhusiana na uongozi wa William Samoei Ruto. Inasemekana ya kwamba William Samoei Ruto ni mmoja ya viongozi ambao wamekuwa wafisadi huu mwaka wa 2024. Kabla sijatamatisha, mtazamaji, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.